Hamjambo, mugeni mugeni kairi murega UDA, kazi ni kazi. Harambee, harambee, UDA. Hey, watu wa Timau mumejaa namna hii. Kumbe Timau iko ndani ya Hasra. Kumbe Timau iko Kenya Kwanza. Watu ya Timau, mungetaka Mheshimiwa William Ruto afike hapa? Kwanza nawaletea salamu ya kiongozi wetu William Samoei Ruto. Umezipokea? Mungetaka atembee Timau? Tarekei nyone arĩa mangĩenda William Ruto oke Timau. Ni kila mtu. Sasa ningetaka niwaeleze jambo, maneno chache. Ile tunaomba tuhudumie wananchi wa Kenya. Tumesema kama Kenya Kwanza, wenye wako na uwezo wa kulipa NHIF bei ya juu kidogo, ama walipe pesa ya juu kidogo, kama sisi ambao ni viongozi lazima tuanze kulipa more than we are paying. Na yule mwananchi wa kawaida mwenye hana uwezo hata wa kulipa 200 shillings ambayo tutateremsha ifike, serikali ya Kenya Kwanza ndio italipa, na by Christmas of this year 2022 kila Mkenya atakuwa na card ya NHIF. Jambo ya pili tumesema, ukiuliza watu ambao ni wa ministry ya masomo na hii serikali ambayo iko, wanasema masomo ya Kenya ni ya bure, na wanasema ati hatulipi school fees, especially wenye wako day school. Hapa si kuna wazazi kwa day school, munalipa ama hamulipi? Munalipa ama hamulipi? Day school wanalipa 4000 and 5000 per term. Tumesema serikali ya Kenya Kwanza, masomo na especially ya day school itakuwa free, mpaka pesa ya chakula ni serikali italipa. Kazi ya mzazi itabaki kulea mtoto, kazi ya kusomesha mtoto itakuwa ni serikali, kwa sababu basic education is a right for all watoto wa Kenya. Tunakubaliana? Tumesema pia wakulima ndio wanabeba uchumi wa Kenya, na hii maneno yetu ya bottom up, tumesema mkulima atakuwa katikati ya bottom up, na in the first 100 days tumesema ile fertilizer hii serikali imeshindwa kupunguza, tutapunguza na ile bag tunanunua 5000 haitakuwa inapita 2500 kwa sababu tunataka mkulima asaidike. Tumesema pia ni jukumu ya serikali kutafuta soko ya vile bidhaa wakulima wanalipa, na mabalozi wa Kenya, mabalozi wenye tunapeleka China na nchi zingine za ng'ambo, kazi yao haitakuwa kazi ingine, itakuwa ni ya kutafuta soko ya bidhaa za Kenya na especially bidhaa za wakulima wetu. Na pia uhusiano na nchi zingine lazima tuweke vizuri. Mnajua hapa Meru County ile upande mwingine na especially Waigembe na Tigania wanalima pia miraa, na mnajua bei ya miraa na soko ya miraa imeharibiwa katika hii serikali ambayo iko. Lazima tukuwe na uhusiano na majirani wetu mpaka kule Somalia, ndio bidhaa zetu kama miraa ipate soko, turudishe uchumi wa Meru kwenye ulikuwa hapo mbeleni. Nĩtũraiguithania andũ aitũ? Nĩtũraiguithania? Tumesema pia ni jukumu ya serikali ku make sure hawa vijana ya rika langu, kwa sababu mimi pia ni kijana, wakuwe na ajira, tujenge uchumi.